Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha jamii inapata kitu bora zaidi. Mimi naitwa Mataboy, jina langu ni follow kule Instagram kama g_finest92. Karibu sana. Na leo mambo mengi ambayo yanasumbua vijana au jamii zetu za Tanzania ni kukosa muongozo juu ya ufanye nini au kitu gani na kwa wakati gani katika kucontrol au kuweka sawa misingi ya maisha yako. Karibu sana. Leo tutajaribu kuviangalia vitu 10 ambavyo ni kama msingi au njia, kwa wengine wataalamu wanasema formula ya kufanikiwa na ili kuwa na maisha mazuri, lakini pia kujazwa kikamilifu. Unajua, unaweza ukawa una pesa lakini usijue ufanye nini, lakini pia vivyo hivyo unaweza kuwa na pesa na usijue uanzie wapi, na hii imekuwa ni tatizo sana. Leo tutavitazama hivi vitu katika njia ya kawaida, yani hatutovichambua kwa kina, bali tutaanalyze, tutasummarize kitu kama tutaeleza tu kwamba njia hizi au formula hizi za kufanikiwa katika maisha mazuri na kujazwa kikamilifu zinakuwa vipi, kuhakikisha maisha yako yanakuwa kikamilifu na yanakuwa mazuri kama utazizingatia ipasavyo. Ziko 10, na ya kwanza ni upendo wa kuwaza na uvumbuzi. Ili ufanikiwe katika maisha yawe mazuri, lakini pia ili uwe kamilifu katika maisha yako, ni lazima uwe na upendo kwanza, kisha uwe na mawazo na uvumbuzi, kwamba usiwe mtu wa kile ambacho unakipata ukaishia kuhisi kwamba ndo umemaliza. Maana yake ni lazima ufocus zaidi na kuvumbua kingine kutokea katika kile ambacho ulikipata kutoka katika hiki kimoja, lakini bila kusahau upendo. Na kitu cha pili ni kwamba ili ufanikiwe vizuri katika maisha na kujazika kikamilifu, formula ya pili ni kujigundua binafsi na kujiboresha. Ni lazima ujigundue wewe ni nani na uwe vipi katika kujiboresha zaidi. Lakini pia ya tatu ni kwamba kutafuta na kutumia zana zinazofaa, kwamba kazi yako inahitaji nini kwa wakati gani na kifanyike kitu gani, yani kama dhana au sehemu ya kukifanya kile ulichonacho kiendelee zaidi katika kukitumia. Unaelewa ni ipi zana utumie, unaelewa. Kwa hiyo lakini pia formula ya nne ni kwamba tabia nzuri za afya na maisha pia. Kwa hiyo ili ufanikiwe na mambo yote yawezekane, lazima pia uwe na afya nzuri, lakini na maisha yako pia lazima uyatamani na ufocus zaidi katika kuyatamani kuwa mazuri. Kwa hiyo hayawezi kuwa bila kuwa na afya nzuri. Hiyo ni formula ya nne. Lakini formula ya tano ni kwamba mawazo yaliyo wazi na yenye usawa. Musa anakwambia mawazo ndiyo msingi wa mafanikio. Kwa hiyo lazima uwe na mawazo yaliyo sawa na yenye usawa. Lakini pia formula ambayo nyingine unaweza ukafanikiwa katika maisha na ni nzuri au ikujaze kwa ukamilifu ni kuendelea kujifunza kupitia kusoma. Watu wengi wamekuwa wakipuuza sana, lakini nakala mbalimbali, vitabu mbalimbali, waandishi tofauti tofauti duniani, wana philosophy, lakini pia wameandika vitu vingi ambavyo si lazima visome vyote, lakini kupitia vichache kati ya hivyo vinaweza vikakupanua katika kutanua kile ulichonacho. Lakini pia upendo wa kusafiri na ugunduzi. Maana yake ni kwamba unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vitu vya kujifunza. Kuna wakati huko ulikoelekea kuna vitu vipi ambavyo huku unakotoka havipo kabisa. Kwa hiyo inaweza ikakuzindua wewe au ukagundua kwamba nikichukua hiki kitu nikapeleka sehemu ambayo mimi natokea, maana yake nita move on kutoka hapa nilipo na kusogea mbele zaidi. Lakini pia kufuatilia teknolojia ya kisasa, kwamba kuna vitu vinakuwa viko vya kizamani kidogo, kwamba labda vinachukua muda katika mzunguko katika kukifanya. Kwa hiyo kama teknolojia utaingiza kisasa katika mfumo wa teknolojia, umeelewa, kama utaingiza kwa mfumo wa kisasa, kwa mfano hizi issue za internet, kutumia smartphone ni moja ya kurahisisha uwezekano wa biashara yako kusogea zaidi au kukua zaidi au kufanikiwa zaidi. Kwa mfano zamani tulikuwa na mfumo kwamba